Ndipo sehemu kuu ambapo mashabiki na wanachama hao watakuja kurudia tena upya mchezo huu wa leo. Ni namna gani ambavyo wanachama na mashabiki wanaendeleza furaha yao ya kumfunga mtani wao, idadi kubwa ya magoli, lakini katika kipindi hiki cha ambacho walikuwa wanawindana haswa, kama unaweza kuona nyuma yangu tayari wameshajipanga kwa ajili ya kuanza marudio upya wa mchezo kuanzia goli la kwanza hadi goli la tano waliolipata dhidi ya mtani wao Simba Novemba 5 ya mwaka huu 2023. Nitawauliza kwa nini wameamua kurudia mchezo huu na kwa nini wamechagua kukutana wote kwa pamoja hapa. Karibu tuwasikilize. Dada, mambo?
Poa.
Umejiandaa kushuhudia mchezo tena upya?
Yani leo ndo mechi inaanza.
Mechi leo ndo inaanza.
Leo ndo mechi inaanza. Naomba unielewe. Leo. Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Sio usiku wa leo wala jioni ya leo. Ni mchana wa leo. Mechi ndo inaanza.
Sawa, kwa nini mmeamua washabiki kurudia tena huu mchezo? Kwani bado hamjaridhika na furaha zote zilizofanyika wiki nzima?
Tunatuma salamu kwa upaguzi. Hawa ni pwagu. Tunatuma salamu kwa upaguzi. Al Ahly. Sawa?
Kwa hiyo salamu zote ni la Al Ahly.
Tarehe 2 mwezi wa 12. Na tuna competition kati ya mashabiki wa mkoani na wa Dar es Salaam. Nani atakayeujaza uwanja?
Wenzenu walijaza wakachukua hadi tuzo.
Ya Magumashi. Ile ya Magumashi. Ile haihesabiki.
Mtoko wa wapi sasa huu?
Si jezi za mtoko, unapovaa jezi ya Yanga ni mtoko kabisa moja kwa moja.
Sasa huu mtoko wa leo umekuja kurudia mechi upya.
Mwanzo tulikubaliana na wao matokeo ya taifa tusitangaze. Yaani watu ambao tulikuwa taifa tulichokiona ni siri yetu. Lakini Simba wakastuka akasema Yanga ni kama popo bao, usipotangaza matokeo na kurudia. Kwa hiyo wakagundua kwamba mechi ijayo tutafungwa tena 5, wakatangaza. Nimeenda Tanga tarehe 8 nikakuta matokeo Tanga kwamba tumemfunga Simba tarehe 5 magoli 5. Kwa hiyo nikastuka. Kwa hiyo ndugu zangu tukasema jamani, kwa sababu mechi tuliangalia tukiwa uwanjani, mambo mengi yametupita. Tutenge siku mahususi ambayo tutafanya marejeo ya mechi, tutaangalia moja goli baada ya lingine mpaka mchezo unaisha.
Wewe tukio gani unahisi ile kupita bwana Sekeli?
Tukio lile goli ambalo Mzize alikuwa anamkimbiza Shabalala, yaani Shabalala alikuwa anamkimbiza Mzize, ikatoka pasi ikafungwa goli la 5. Hiyo siona vizuri.
Haujaliona vizuri.
Ndio nataka irudiwe hapa sasa.
Hasa mbona umelihadisia?
Nimeona highlight kwenye masimu ya watu. Sasa hivi si utandawazi. Nataka niangalie goli la 5 liliingia goli la 5 kweli? Hivi ni kweli Shabalala alikimbizwa? Naona niangalie, maka naona wapesuka, nataka nione hapa sasa. Ilikuwaje? Ndio lengo langu kubwa.
Wenzenu wanaambia nyie endeleeni kupoteza muda na kushangilia hayo magoli, wao sasa hivi wanajipanga kimataifa.
Wanajipanga kimataifa kwa timu gani walionao ambao haina mwalimu?
Wanatafuta chuma kingine.
Sasa wanatafuta mwalimu na mechi kesho, kesho kutwa na mechi. Aibu.
Wanasema alikuwepo Mgunda akawafikisha robo finali. Matola anamuamini na ana mategemeo makubwa na yeye.
Tunachotaka sio mtangaze mwalimu bwana, mwalimu mkuu wa sasa hivi. Hata kama nitakuwa mimi, hilo watutangazie. Wanaogopa kutangaza. Hakuna mwalimu yote wa duniani atakufundisha timu ambayo ina mfumo. Timu walimu wote wanaogopa, wanajua hii ni kama Robertinho ametoka kwa sababu gani? Wakituambia sababu ya kumtoa Robertinho tutawaamini, tutawapa walimu, tutaruhusu waje. Lakini kwa sababu hawajatuambia Robertinho kwa nini amemtoa, haina haja kwa mwalimu hawezi kuja Tanzania hii kuja kufundisha Simba. Hamna mwalimu akubali. Kwa sababu anajua anauza jumba bovu.
Dawa yenu wamesema ipo njiani bwana.
Anakuja waje wamkope.
Wanasema huyo anayekuja labda waamue wenyewe.
Sasa anamkuja mwamba tayari kasha waka, kashafunga 5, anawasubiri raundi ya pili, anawakanda tena kama alipomaliza. Alipoishia ndo anapoendeleza.
Na kwa kazi maalumu ya marudiano, kisasi kizito zaidi. Sekeli, mnahisi vita itakuwa ni rahisi zaidi katika mchezo wa marudiano dhidi ya watani wenu?
Yaani ndio mechi itakuwa nyepesi kushinda mechi zote kwenye msimu wa ligi. Mechi hatuhofi kwa sababu ile mechi ya siku ile mvua, kama una mvua ilinyesha kuanzia juzi, jana mpaka asubuhi yake siku ya mechi mvua imenyesha, lakini dakika 90 ikatupisha.
Hamuhofi tena.
Tukafanya jambo letu, tukatakata, tukafunga goli 5 akafurahi na mpira akachezewa.
Kwa hiyo kuna mechi ya marudiano wenyewe waseme ije mvua gani, kwa sababu Elimino imeshindwa. Wanataka mvua gani kwenye mechi ya marudiano?
Wanasema mnakosea sana mnapowatazama Al Ahly kwa jicho ambalo mnawaona, wale ni moto, watawadhalilisha.
Al Ahly sisi tumewapa salamu zile tano, walipata sare ya 2-2 pale, na sisi tukajiuliza wanapataje sare kwa dimba la Mkapa? Hiyo tarehe 2 ndio tunakwenda kuwazilisha sisi ni timu kubwa kushinda hao waliopata nao sare. Walipata sare ya 2-2. Sisi huko walikutana ukuta wao, wanaita ukuta nini ukuta ule? Sisi ukuta wa nondo haupitiki.
Ukuta wa Yeriko hauvuji ule.
Sasa huu hapo ukuta wa nondo, ukuta wa Yeriko uliona ulipitisha vizuri tu muda wote watu wanafungwa mpaka na Ally Kamwe. Sasa kuna nini? Na hii Yanga mtegemee mtu sasa hivi. Kwa hiyo Ahly wakija huko wanamtegemea, wanakuja kumkaba fulani, wanafungwa na Ally Kamwe.
Ally Kamwe anaingia wapi sasa Sekeli?
Ndio hiyo ndio Yanga yote. Yanga usione tu timu dakika 90 inacheza pale. Nje pia kuna wachezaji wa nje, shabiki, kuna viongozi. Hii ni timu.
Sawa, bwana huyo ni Sekeli, shabiki na mwanachama wa Yanga kindakindaki. Ametamba hapa kwa mtani wake kwamba haofi marudiano ye kumfunga bado kupo pale pale. Kubwa zaidi ni hamasa kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Ahly Desemba 2 ya mwaka huu 2023, zaidi ya kurudia mchezo huu. Jamani, mimi bado mambo uko poa?
Poa, niko fresh.
Naona mmejiandaa kurudia mchezo bwana, mwanzo hadi mwisho upya.
Kabisa.
Wapumzisheni wenzenu.
Tuwezi kuwapumzisha.
Una shauku kubwa ya kuliangalia goli la ngapi na alifunga nani?
Goli la Musonda La kwanza ilikuwa lilinipa furaha sana lile goli.
La kwanza. Kwa nini goli la Musonda?
Kwa sababu kile kichwa kilichopigwa ilikuwa sio mchezo.
Lakini walirudisha bwana.
Unasikia?
Kilichorudishwa kina F ya 0.
Sawa, huyo ameniambia yeye shauku yake kubwa leo ni kurudia goli la Kennedy Musonda ambaye aliandika goli namba 1 katika mchezo wao ule wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao wa jadi. Bado naendelea kusikiliza hawa mashabiki. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Naona hapa tutaangalia kwa uzuri zaidi marudio mwanzo hadi mwisho.
Yes.
Una hamu ya kuangalia goli la ngapi na wewe?
Mimi nina hamu ya kuangalia goli la pili.
Goli la pili.
Yes.
Lipi sasa, la Maxi ama goli la pili la Kibu Denis ile alofunga kwa upande wa Simba?
La Maxi.
La Maxi.
Yeah.
Ndio lilikukosha zaidi.
Sana.
Sawa, tuambie labda matumaini yako na mategemeo yako kuelekea mchezo wenu huu ambao mmeanzisha hamasa dhidi ya Al Ahly. Mategemeo ya kumshinda Al Ahly hapo?
Mategemeo yapo na tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi, tuende tukashangilie, tuende siku hiyo tutakuwa, yani tutatafuta sehemu sisi kama watu wa hamasa tutakutana, tutakaa pamoja kama hivi tutazama mechi yetu. Yes.
Mambo na dada.
Poa.
Unaitwa nani, umetokea?
Naitwa Umi Rajab Kiasi, nimetokea Tabata.
Umetokea Tabata. Mpaka Karume.
Leo sio Tabata, nimetokea kazini kwangu Temeke. Lakini leo nimevunja kazi zangu, nimekuja hapa kwa sababu ya Yanga. Kazi ipo lakini mpira lazima uendelee pia.
Wanasema bwana na Yanga mnafurahi sana, mnajisahau kama bado kuna marudiano.
Yaani hayo marudio nampiga mtu 7, sio 5 tena. Na hivyo tumesikia habari kwamba wamefungiwa. Wana kazi kubwa sana.
Wewe ukiwa unaangalia marudio ya mchezo wenu dhidi mlivyomfunga mtani wenu magoli 5, huo unajisikiaje?
Kwa kweli nikumbuka tufungwa 2-0, goli la kwanza la Musonda, the best one. Tukasema revenge inapoanza. Unaambia revenge haianzagi mwisho, inaanzaga mwanzo. Unaambia unaweza ukaanza kufika lakini ukarudi ukachelewa kurudi. Na sisi tumeanza kufika tukaendelea.
Lakini baada ya kitambo kirefu kesho tunaweza kuwaona kikosi chenu kiingia dimbani dhidi ya CR Belouizdad ambapo kwa sasa hivi wako kule Algeria katika kuitafuta alama 3 katika kundi lao waliopo. Mategemeo ni yapi wana Yanga?
First of all, sina wasiwasi na kikosi changu. They are very smart. Kuanzia kocha, benchi la ufundi na management. Umenielewa? Kwanza tuna kwamba kitu cha kwanza shirikisho tulianzia robo, makundi tukaingia robo, nusu tukaingia final. Final yetu tulishindwa kuchukua kombe kwa sababu ya taratibu za kanuni za mpira. Lakini maana na ukizingatia usajili wa mwaka huu the best wa usajili uliopita. Sasa hivi mtu ambaye anamzungumzia Mayele kwa sasa.
Mshamsahau Mayele.
Sahau, tuna Yao Yao, tuna mtu kuna Yao Yao, tuna Pacome, tuna Max Nzengeli, tuna shida gani?
Kwa sasa hivi Mayele tayari mshamsahau.
Tunamkumbuka lakini sio kwamba tulifikiria kwamba hata yao Pacome, tumefanya kumsahau Mayele. Na basi tuna focus kwenye matokeo. Na naamini inshallah Mwenyezi Mungu atafanya heri, kesho tutapata matokeo mazuri. Tarehe 2 tukutane hapo kwa Mkapa. Na tunamshukuru Ally Kamwe, tunamshukuru mwalimu Yanga, tunamshukuru Jim kwa kuchagua sisi mashabiki au waamini mwanashabiki au ambao tumechaguliwa kwamba tufanye hamasa. Kwamba tuko mashabiki wengi Yanga, lakini tumechaguliwa wanawake tuko wachache kwanza. Kwamba sisi kama kwa wahamasishaji kwenye mipira, sio mpira, yani kwamba mpira ukiwa wa ligi, ukiwa mpira wa kimataifa. So tunamshukuru sana Ally Kamwe na management yake. Tunashukuru kwa hilo.
Sawa, huyo ni miongoni mwa mashabiki na mwanachama ambaye yupo hapa kwa ajili ya kushuhudia na kurudia mchezo mzima dhidi ya watani wao wa jadi Simba ambao ulichezwa Novemba 5 mwaka huu. Ni dabi ya Kariakoo. Wamefanikiwa kuwafunga watani wao ushindi wa magoli mengi zaidi, mabao 5 na alama 3 wameweza kuzichukua. Hii ni furaha ambayo wanayanga bado hawajasahau na wanasema hii ni alama ambayo imejiweka kwa upande wao na hata kwa wapinzani wao. Ni namna gani ambavyo wataenda unatuliza kichwa
Kula pozi. Unajua nimecheza sana.
hapa? Urudia mchezo bwana wa dabi ya Kariakoo mwanzo hadi mwisho.
Naam.
Umejiandaa?
Nimejiandaa kushangilia kwa sababu siku mechi nacheza nilikuwa uwanjani, kwa nilikuwa sijabahatika kuona hii marudio.
Sasa ikifika ile zamu ambayo Kibu Dennis alifunga goli, wewe utasikitika, utashangilia pia?
Nitacheka sana.
Sana.
Sana. Shangilia kwa kishindo kweli, la maskini ya Mungu hadi huruma da.
Kwa ile goli la Kibu Dennis likiingia kambani, wewe kicheko kina
Nacheka sana, yani kila nikimkumbuka zile
goli gani zaidi ambayo likiingia utasema hii wetu
Aziz Ki na la Max Nzengeli.
ndio ambao unayasubiria hapa kuyarudia?
Sana, maana yani pale uwanjani nimeshtukia tu nyavu inatikisika ni siku.
Nasikia bwana mnamuita Al Ahly ni pwaguzi wa mtani wenu Simba. Ni kweli ni pwaguzi? Mmejipanga mtamuhimili?
Sasa wale walikutana kwa hiyo sisi tutauonyesha umwamba wetu kwao.
Sawa, huyo ni dadangu hapa, nimezungumza naye mwalimu matatu, naye ametoa maoni yake kuelekea marudiano haya ya mchezo huu wa leo hapa. Wapo wengi zaidi.
Tucheze Yanga, haya tucheze Yanga, mama tucheze Yanga, haya tucheze Yanga, haya tucheze wananchi, haya tucheze Yanga, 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 oh tucheze Yanga, mama tucheze Yanga, haya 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 tucheze Yanga, tucheze Yanga, haya bodobo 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 wanaona haya amefanya vibaya oh. Oh, wanaona haya amefanya vibaya oh.
Wanaona haya amefanya vibaya.
We wanaona haya amefanya vibaya.
Wanaona haya. Wanaona haya amefanya vibaya. Wanaona haya. Bado moja, bado moja. Bado moja, bado moja. Bado moja, bado moja. Bado moja, bado moja. 5-1, 5-1.